Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilitamani niseme machache kwa ajili ya wenzetu waandishi wa habari, alafu baadaye tuendelee na kikao chetu. Kikao hiki au mkutano huu au mkusanyiko huu, lengo letu ni moja. Kwanza, kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima na kutukutanisha hapa tukiwa wazima. Lakini pili, kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea timu mpya wizarani kwetu. Na timu hii imemleta mtendaji mkuu wa wizara ili aje kuongeza nguvu kwenye wizara yetu, ili yale malengo ambayo anayo ya kuifanya sekta hii ikue yaweze kufikiwa kwa haraka. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hatua hii, na tunataka tumhakikishie tena kupitia mkutano huu na kwa katibu mkuu mpya aliyekuja, ana neno mpya au mgeni, sijui tutachagua lipi, lakini katibu mkuu Mahimbali, kwamba yale yote ambayo Mheshimiwa Rais anakusudia tuyafikie kwa kibali cha Mwenyezi Mungu tutayafikia. Tatu, tunakupongeza sana sana katibu mkuu kwa kuteuliwa kuwa katibu mkuu, lakini muhimu sana kuwa katibu mkuu wa wizara yetu. Wale tunaokufahamu tulifurahi kwamba umepata nafasi hii, na hatuna mashaka na uwezo wako, hatuna mashaka na weledi wako, lakini muhimu sana hatuna mashaka na namna ambavyo utajenga timu moja ya Wizara ya Madini. Kwa hiyo mkutano huu lengo lake ni kukukaribisha ukutane na management yote ya wizara, taasisi zake zote tano ambazo zipo: Tume ya Madini, GST, TGC, TEITI pamoja na STAMICO. Na tulifanya makusudi kwamba tukutane, sio kwamba tukufanyie orientation, hapana, lakini walau tukupitishe kwenye taasisi zote, wajibu wake, majukumu yake, structure yake, ili wakati unapoanza kutekeleza majukumu yako ujue kwamba wapi pana changamoto na tuone namna gani itafaa kuzishughulikia. Wakati anateuliwa Bwana Ndunguru kuja wizarani na Bwana Mbibo, tulikwenda kuwawapisha. Waliomaliza kuapishwa tukaja wizarani tukawapokea. Bahati hiyo sikuipata safari hii kwa sababu sikuwepo. Lakini nilimpigia simu naibu wangu alikuwa Arusha, nikamwambia wahi haraka sana kule ukampokee mwenzetu ambaye ameteuliwa. Sasa wakati hao wanakuja, niliwaambia maneno yafuatayo. Naambia kwanza, hongereni sana, lakini pili, karibuni Wizara ya Madini. Lakini tatu, nisingependa leo tuseme lolote. Ninaomba nendeni mkafanye kazi, alafu tukutane baada ya mwezi mmoja. Mwezi mmoja ule mkafanye kazi moja. Kila mmoja akafanye tathmini ya mapungufu anayoyaona ndani ya wizara. Alafu tutakapokutana watatu na naibu waziri, kosa naibu waziri alikuwa mgeni. Ya, nimekumbuka walikuwa watatu. Naibu waziri, katibu mkuu na naibu katibu mkuu. Nikamwambia mwenzenu, mimi nimo humu ndani, inawezekana kuna mapungufu nisiyaone kwa wepesi, ila ninyi from the outlook mnaweza mkayaona kirahisi. Hebu nendeni, kila mtu aje na pepa anieleze, waziri, tumekuja kufanya kazi kwa pamoja, lakini wizara hii ina mapungufu 1, 2, 3. Msiniambie mazuri. Na mtakapokuja msianze tunakupongeza sana waziri, wizara inapiga hatua. Kaambia hapana, hayo maneno tumeshayasema sana. Nendeni mkaniletee cha kwanza, wizara hii na tatizo la kwanza, anza 1 2 3 4 5 6. Halafu kimaliza kuwa na paragraph, una mapendekezo, tufanyeje ili tuweze kuboresha wizara yetu. Kwa hiyo nikawapa mwezi mmoja. Nikaambia nendeni kila mahali, piteni, angalieni wafanyakazi wanavyotembea, angalieni wanavyoishi, niangalieni na mimi. Kama mkiona kuna jambo mimi mwenyewe haliendi sawa, andika na useme.
Mwezi mmoja ukapita, tukaitana. Tukaanza Mbibo, naibu katibu mkuu, maana katika kundi lile yeye ndo alikuwa mdogo, sio kwa umri, kwa cheo. Na kwa kweli mama namshukuru sana, kaniletea naibu katibu mkuu, walau na mimi namzidi umri. Mwanzo tulikuwa tukikaa hapa wote wakubwa, hata akikosea unakuwa unawaza nimwambieje. Sasa baadaye unaona namwambia, lakini sio sawa, sio sawa. Sasa kaniletea mdogo wangu. Mambo si ndo haya jamani, eh? Kwa hiyo akaanza naibu katibu mkuu, akaeleza la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Tukadiscuss wote, hii ni hoja, hii hujafahamu, hii ili tatizo la kwanza tukaweka hapo. Akaja katibu mkuu, akaja naibu waziri. Kwa hiyo wakati naibu katibu mkuu amepokelewa, nisingeweza kumwambia chukua mwezi. Nikamwambia kwa kipindi hiki ambacho nataka tukutane tarehe 10 na management yote wakupe taarifa, natamani na wewe jipe assignment moja ya kuangalia kwa haraka haraka from the perspective ya yale unayoyasikia, yale unayoona ndani kwa muda mfupi, alafu tutakutana tuzungumze. Nataka niwahakikishieni kwamba naibu katibu mkuu, katibu mkuu tuliyempata ni very proactive. Ni tofauti sana. Unajua watu wamegawanyika makundi mawili, kuna proactive people na active people. Proactive people, they tend to see problem before problems happen. Na active, they tend to find solutions to problem which has happened. Huyu ni proactive. Analiona tatizo kabla halijaja, alafu analitafutia suluhu. Kwako katibu mkuu, umekuta timu ya wanadamu, watu humu wamo wa kimya, wamo waongeaji, wamo warefu, wamo wafupi, wamo wembamba, wamo wanene, wamo weupe na weusi kama Dotto, wamo. Wamo ambao ukimpa kazi anaifanya, lengo lake deadline ifike, ina ubora haina ubora, mradi deadline. Wamo ambao deadline imefika, kazi haina ubora, hakuletei na hata hakupi taarifa. Wamo ambao ukimpa kazi anauliza kwanza, hii inafanyikaje sasa, mbona simuelewi huyu? Wamo ambao ukimpa kazi mara moja anaifanya, anakuletea na anasubiri masaisho. Wamo ambao ukimsaisha ananuna. Wamo ambao ukimsaisha anakushukuru. Wamo ambao ukimwambia hongera atafurahi. Wamo ambao ukimkemea anakuchukia. Wamo wote wamo. Yaani unaowajua wote huko duniani humo wamo. Sasa bahati njema, tofauti yangu mimi na wewe, hawa wewe ni wa kwako. Umeona uzuri wa kazi yenyewe? Mimi humu ndani humu nikitaka mtu fulani nitakwambia bwana huyu, angalia huyu bwana. Sio wa kwangu mimi. That's why kuna watu humu wameripoti, sijui kabisa kama walishahama, sijui. Na hii nitaeleza baadaye. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia ndugu yangu katibu mkuu, imejengwa timu inayoitwa Family ya Madini. Moja ya jambo nitakalokuomba ulifanye, tunayo malengo ambayo ni makubwa sana tuliyopewa na nchi, hebu tuyasukume yaende. Kazi iwe ndiyo kipimo cha ukaribu wa watu wako. La pili ambalo ni la muhimu sana, hawa ni wanadamu wanakaa hapa masaa mengi kuliko nyumbani kwao. Masaa 8 kazini wakiwa chini yako. Masaa mengine mengi wanayatumia nyumbani, lakini nyumbani mengi zaidi wanakuwa wamesinzia. Maana kama mwanadamu analala masaa 8, maana akitoka hapa saa, unatoka saa ngapi Dar hapa? Saa 9:30, akisafiri kufika nyumbani saa 10, maanake tunamtegemea amechelewa sana, saa 3 saa 4 atakuwa amelala. So 8 hours he will be dozing, atakuwa amelala. So Kipindi ambacho akili yake iko very fresh na full conscious ni wakati akiwa kazini chini yako. Moja nalokuomba, wafanye wajione kuwa muhimu basi. Namna kingine wajione tu muhimu. Pili, mfanye ambaye hataki kufanya kazi yake aifanye kazi yake. Acha nirudie hiyo. Watu waliosoma utawala hiyo ndio wanapenda kuisema sana. Let anyone who do not want to perform his duty perform his duty. Hicho ni Kiingereza. Asiyetaka kufanya kazi yake mfanye afanye kazi yake. Mbinu gani unazijua vizuri? Mimi sitaki kukufundisha. La tatu, mfanye kila Mtanzania, kwa sababu uko hapa, atamani kufanya kazi Wizara ya Madini. Message zangu ni hizo tatu. Fanye kila mmoja ajione muhimu, mfanye kila asiyetaka kufanya kazi yake aifanye kazi yake, ifanye wizara hii iwe kivutio kwa wengine kutamani kuja kufanya kazi Wizara ya Madini. Karibu sana Wizara ya Madini, tunakutakia kila la heri. Na baada ya kusema hayo, waandishi wa habari, wabillahi tawfiki, tunawatakia kila la heri. Asante.
Wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa ya kukusanyika hapa leo kwa namna hii, na hii yote ni kwa ubunifu wa waziri wetu Dr. Biteko, ambaye nimeguswa sana na kitendo cha yeye kuamua kuleta taasisi zote za wizara pamoja ili tuweze kumpa orientation ndugu yetu katibu wetu mkuu. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru, maana mimi nadhani hiki ni kitendo cha ubunifu sana, sijaona mahali pengine mtu anakaribishwa kwa namna hii. Na nimeona ni kitu kizuri kwa sababu kila mtu ametoa taarifa fupi ya idara yake, na hii nimeona kama ni shule tu ya kumwandaa katika kazi ambayo iko mbele yake pamoja na sisi, kwa sababu tulishampokea siku alipoapishwa. Mheshimiwa Waziri, wewe ulikuwa haupo, kwa niaba yako nilikuwakilisha kumkaribisha mbele ya watumishi wote ambao walijitokeza jioni ile baada ya yeye kuapishwa, na nilimueleza kwamba wizara hii ni wizara ya watu ambao wanafanya kazi kama timu, na yeye pia alijibu kusema na yeye anafurahi kuja kwenye wizara ya watu wanaofanya kazi kama timu, na nimeanza kuona ushirikishwaji wake katika hizi wiki mbili tatu ambazo amekuwepo. Kila jambo analolifanya na mimi napata heshima ya kujua, na tunahabarishana kila wakati, na nikamwambia kwamba waziri unayemkuta na mimi naibu wake na waandamizi, naibu katibu mkuu, sisi wote ni watu ambao tumekubali kufanya hii kazi kwa kujishusha na kuwatendea watumishi wenzetu kwa namna ambayo haitakiwi ionekane kwamba kuna mkubwa na kuna mdogo, na milango yetu iko wazi. Na wewe pia uliniambia kwamba mlango wako uko wazi, kuhitaji hata mtu appointment ni kubisha hodi na kuingia. Kwa hiyo jamani, katibu wetu mkuu kaanza vizuri. Mimi nafurahi sana. Mimi nafurahi kuona kwamba leo waziri wetu ametukutanisha ili tuweze kumpa na maelezo kidogo kuhusu kila sekta na kila idara ya wizara. Bila kupoteza muda, na mimi nafurahi kwamba tumepata hii fursa ili katibu wetu mkuu aweze kujipanga kwa staili hii kuanza kufanya kazi na kila mmoja wetu. Na mimi nilipopokelewa mwaka mmoja na kama miezi miwili iliyopita, nilifanya ulichokifanya. Nimepitia kila idara, nikakutana nao, nikawasikiliza, na baadhi ya changamoto zimeshafanyiwa kazi. Kulikuwa na viongozi wakuu wa idara walikuwa na kaimu. Sasa hivi naona ukaimu unaanza kuishaisha. Lakini umesikia hapa bado kuna makaimu wengi tu, watu wanakaimu nafasi nyingi. Mimi nadhani hiyo ni moja pia ya mazoezi ambayo tutaendelea kufanya kupitia uongozi wako kama katibu mkuu, kuona jinsi gani tunaweza tukasaidia wizara yetu iondokane na kuwa na watu wanaokaimu. Kama wameshafikia vigezo, tuendelee kushauriana namna ya kuwapandisha wote wapate hadhi kamili. Lakini pia ukienda kule uwandani field, utakuta ofisi zetu za kila mkoa karibu zina upungufu wa wafanyakazi, na baadhi ya wakuu wa idara wametamka. Kwa hiyo unakuta kuna vibarua, kuna wengine nadhani kuna mapato hatupati kwa sababu hatuna manpower ya kutosha kudhibiti mianya yote ambayo tungeweza kukusanyia mapato. Hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo unapokuja, kwa sababu orientation anapopewa mtu anaambiwa pia na mambo ambayo yako mbele yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri wetu, nashukuru kwa kunipa nafasi niweze kumkaribisha mwenzetu, Maanake nishamkaribisha tena, sasa nakukaribisha tena kwa mara ya pili kupitia hadhira hii ambayo wote tumekusanyika, na nikwambie tu kwamba ushirikiano wa karibu unao kutoka kwangu na nina hakika kutoka kwa hawa watumishi wenzetu wote ambao tuko hapa tukiongozwa na waziri wetu Dr. Biteko. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi baada ya kusema hayo, nakushukuru sana kwa kusikiliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa.